Vipi?
Wakuja bibi wangu. Unajua mimi nakupenda sana mwenzio. Yaani nakupenda tena sana. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba nahitaji nikakutambulisha katika wachawi wenzangu.
Wa, sikiza nikwambie mimi niko fresh, yani ile ile, yani haipingwi, yani dua tu yani.
Kwa hiyo umekubali?
Ya, nimekubali. Nakataaje mtoto mzuri kama wewe? Oya. Nini sema sheria au sio? 26?
Namba.
26?
Namba.
Oya, haipingwi.
Basi sasa tuende tukaende.
Tujikate basi. Tuzetu.
Sio huko baby.
Tunaenda wapi tena?
Mdogo wangu. Umeona huyu? Hana hata adabu, anavuta sigara mbele ya mkuu.
Mwenyewe ndo nashangaa dada.
Oya we, mikazo zero sio? Acha shobo. Angalia utaupoo. Wewe. Au sio? Nizime. Fresh tu kama vipi. Barida. Allah. Oya, mbona kama hivyo wanetu? Yaani nyinyi mnakula minyama nyama mnajilimbwaza kama vile afu sasa inabaki mifupa eh? Au kwa vile umesikia mimi nakuja. Afu wewe mtoto mdogo umekaa kwenye kiti, toka mimi nikae.
Baby. Baby.
Ah, mkuu. Shikamoo mkuu, shikamoo.
Allah.
Shikamoo mkuu.
Allah. Allah.
Kama ulivyosema hapo awali kwamba binti yote ambaye atakaye kuolewa lazima aolewe na mchawi mwenzake. Na kama hajaolewa na mchawi mwenzake, basi yote ambaye atamuoa na yeye awe ni mchawi mkuu. Kwa hiyo yule mtu wenyewe ndio huyo hapa.
Allah.
Kwa hiyo huyu ndo umemleta kuoe wewe. Kwanza hana nidhamu, hana maadili. Cha pili pia hiki tulipokaa hapa sio kikundi cha wavuta bange. Hiki ni kikundi cha wachawi. Kwa hiyo haiwezekani kukuoa wewe. Nimeongea, nimeshamaliza.
Nisamee mkuu, si mkuu nisamee.
Oya, kama vipi fresh tu mwenyewe naliweza. Oya sikia, mimi hapa namuoa vile vile ninavyotaka mimi. Nganga shikanganga, sawa? Kwanza usinizingue, usinizoee.
Mkuu,
zetu mama mtu.
Dada. Hivi ndo mwanaume anataka kumuoa mwanachama wetu?
Mwenyewe unashangaa.
Yaani hapa bado hajamuoa. Akimuoa je?
Yatakuwa makubwa zaidi ya haya.
Pagumu hapa dada.